Malengo waliokuwa wameyapanga yamewapa kuweza kuwa na determination, sio tu determination, lakini hata strategy za mwalimu ambazo walizoingia nazo katika mechi ya jana ni moja kati ya kiashiria ambacho kinaonyesha yani kuna development, yani kuna improvement fulani ambayo imetokea, kwa sababu unajua mtu ukiwa unadaiwa, unapokuwa unajua unadaiwa, mara nyingi sana determination ya kutafuta fedha huwa inakuwa ni kubwa sana kulikoni kama unatafuta fedha tu kwa ajili ya ikae nyumbani. Kwa hiyo kwa kile ambacho kilichoonekana katika mechi ya jana, Yanga walivyokuwa wanacheza, unaona kabisa kwamba walikuwa psychologically wana deni, na ndio sababu unaona umakini ulikuwa na kiasi kikubwa, lakini pia hata tactically mbinu ambazo aliingia nazo mwalimu kwa kweli ndio kitu cha kwanza ambacho kilipelekea Yanga jana kuweza kupata matokeo ya bao 1-0 na kuweza kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo benchi la ufundi ndio la kwanza kuanza kulipongeza, alafu baadaye wachezaji kwenda kutekeleza kile ambacho mwalimu alikuwa amewaelekeza.
Nini kifanyike sasa? Wameshafuzu hatua ya makundi, wafanye nini ili baadaye waendelee kufanya vizuri?
Ni kuendelea na rekodi, kwa sababu kama hivyo utashi waliokuwa nao katika mechi ya jana ya away, confidence waliokuwa nayo, na especially kucheza katika mataifa ya Afrika Kaskazini. Unajua psychologically sisi kwa mataifa yetu huku ukanda wa especially Afrika Mashariki, yani psychologically sisi huwa ni kama vile tunajiona inferior tunapokuwa tunakutana na timu yote kutoka Algeria, Tunisia, Morocco na Egypt, ambao of course ndio vilabu vyao ndio vina mafanikio makubwa katika soka la Afrika, lakini kisaikolojia ukiwa na positive mentality mara nyingi sana huwa inakusaidia kuongeza confidence na kuweza kufanya maamuzi kama ambavyo jana Yanga walikuwa wameonyesha katika mechi ya jana. Kwa hiyo kwa anachotakiwa kukifanya kwanza ni kutengeneza strategy ambayo wenzetu wamekuwa wakifanya hivyo, kwa maana ya kutengeneza strategy ya kuhakikisha unakusanya alama 9 katika mechi 3 za nyumbani. Alama 9 angalau ni zaidi ya 50% ya kuweza kuvuka, alafu hizo nyingine za away ndio huwa kuna kuwa na strategy nyingine za kwenda kudefend. Lakini kikubwa ambacho anatakiwa kujipanga kwa Yanga of course na hata Simba katika mechi za nyumbani ni kuhakikisha kuna kuwa na mentally kwa wachezaji kuwa na extra determination wanapokuwa wanacheza katika mechi za nyumbani tofauti na mechi za away, kitu ambacho kwa wenzetu ndio imekuwa source ya mafanikio. Kwa hiyo kwa mipango lazima kwanza wawe na mipango ya kushinda mechi za nyumbani, alafu ndo baadaye waangalie mechi za away.
Sawa, kwenye speech ya mgeni rasmi wa mkutano huu amechagiza swala la wachezaji wa kigeni. Nataka kufahamu Wizara ya Michezo inaandaa mikakati gani kuhakikisha wachezaji wa kigeni wanaokuja Tanzania wanakuwa na quality kubwa, hawa ambao tunaona Simba na Yanga na
Wizara inasimamia sera chini yetu wako Baraza la Michezo. Sisi tuko tuna facilitate, na ndio sababu umeona Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu akizungumzia kwa kutoa mifano ya wenzetu ambao wamefanikiwa. Kwa mfano kama amezungumzia ligi kuu ya soka nchini Uingereza ambayo inaweka quality ya wachezaji ambao wanatakiwa wacheze. Kwa hiyo hayo ni maelekezo ambayo of course shirikisho la soka Tanzania ambao ndio wasimamizi wa mpira wanatakiwa kuzingatia ili kuweza kuendelea kuithaminisha ligi yetu, kwa sababu ligi yetu kama nilivyozungumza ni moja kati ya ligi ambayo ni maarufu katika ukanda wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kutokana na ushindani, lakini pia na ndio sababu unaona wachezaji wengi wa kigeni wanavutiwa kuja kucheza katika ligi yetu. Lakini kikubwa sasa ni kumaintain ile quality ya wachezaji. Yani haiwezekani mchezaji wa kigeni kama nilivyozungumza, mchezaji wa kigeni anakuja inalipwa zaidi ya dola 2000, dola 4000, kibali kwanza cha kucheza, cha kufanya kazi, lakini pia na kibali of course cha shirikisho, alafu anafika kwenye timu anakaa benchi. Kwa hiyo mantiki ya kuwa na mchezaji wa kigeni inakuwa haina sababu. Kwa hiyo mchezaji wa kigeni huwa ni lazima awe mchezaji ambaye anategemewa. Ni lazima afike kwenye timu awe anategemewa, kwa sababu kwenye kutegemewa huwa kuna kuwa na positive impact. Positive impact ni kwamba kama kuchangia kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia kuinua. Unapokuwa wewe mchezaji unacheza na mchezaji ambaye amekuzidi, mara nyingi sana wewe huwa una gain. Leo hii labda kwa mfano ukisajiliwa labda PSG, unakwenda wewe mchezaji kwenda kufanya mazoezi na Messi. Ukifanya tu mazoezi na Messi na Neymar na Kylian Mbappe, maana yake ni kwamba wewe utakuwa bora kama wao. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi amevizungumzia, kuiasa bodi ya ligi kuangalia utaratibu wa kuwa na wachezaji bora ili kuendelea kuishindanisha na kuipandisha thamani ya ligi yetu, lakini pia na kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa kama ambavyo ligi za Algeria, ligi ya Tunisia, ligi ya Morocco, ligi ya Egypt, ligi ya South Africa, ambapo wachezaji wanaosajiliwa katika ligi hizo huwa ni wale ambao wanaweza na wanaonekana kuweza kufanya vizuri na kuweza kuzifanikisha hizo timu kutoa mataji makubwa, CAF Champions League au kombe la shirikisho.
Sawa, katika moja miongoni mwa vitu ambavyo wadau wengi wa michezo wangependa kufahamu ni tangia umeingia kwenye nafasi hii, kipi ambacho kimekuwa kikubwa ambacho kimekuwa cha maendeleo tangia umechukua nafasi ya mkurugenzi?
Of course mafanikio ni makubwa. Mafanikio katika sekta ya michezo kwa kweli na mikakati iliyopo, achilia mbali haya mafanikio ya kina Temba Warriors, mafanikio kwamba ya Serengeti Girls kufika kwenye hatua ya robo finali kule, lakini mikakati iliyopo kwa mfano ya maboresho ya miundombinu kwa bajeti ya serikali ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli lazima tuipongeze serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Imeweka bajeti kabisa katika wizara kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Kuna mkakati wa kuboresha miundombinu katika viwanja 7, katika viwanja Mwanza, Mbeya, Arusha, Tanga, Dar es Salaam, Dodoma, hivyo viwanja kuboresha iliyo katika standard ya juu. Lakini pia kuna mkakati ule ambao na bajeti imetengwa kwa ajili ya kuwa na vituo katika shule 56 ambapo of course ndio vitakuwa vinasimamia kuibua vipaji vya michezo mbalimbali, na serikali imetenga bajeti, ndio of course iko chini ya idara yangu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa kweli unaona kabisa serikali katika sekta ya michezo ni sisi tu wenyewe wadau wa michezo tumejipanga vipi, lakini kwa serikali tayari iko willing na imeonyesha dhamira ya kusaidia tasnia ya michezo.
Samahani, nitakurejesha nyuma kidogo. Umempongeza kocha Nabi kwa namna ambavyo ameingia kwenye mbinu ambazo ameingia nazo kwenye mchezo wa jana. Kiufundi mechi ilikuwa rahisi kiasi gani kwa wachezaji wa Young Africans?
Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ni ngumu. Ukiangalia jana, ukiangalia nidhamu ya kuzingatia maelekezo ndio ilikuwa kubwa sana. Ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wanashambulia au ukiangalia ile comfortability ambayo walikuwa nayo kwenye eneo la umiliki wa mpira katikati ya kiwanja, ni miongoni mwa vitu ambavyo uliona kabisa kwamba wanacheza kwa maelekezo, na hata substitution ambayo mwalimu aliifanya baadaye wakaja kuingia kina Aziz Ki na kwenda kufunga goli, unaona kabisa kwamba kuna nidhamu ya maelekezo, ni safu ya ulinzi, jinsi ambavyo walivyokuwa wanalinda muda wote, timu ilikuwa ikishambuliwa muda wote, minimum walikuwepo sio chini ya watu 6. Unaona kabisa kwamba ni nidhamu ya maelekezo ambayo mwalimu alikuwa amewapa katika mechi ya jana. Ni moja kati ya kitu ambacho ndio sababu inasifiwa benchi la ufundi kwanza kabla ya kuanza kumsifia mchezaji mmoja mmoja.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini Super Platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.